Jina lako. Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Oh, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Oh, Bwana wa mabwana ndilo jina lako. Haleluya, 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 haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda tu mzuri wa kwenda kusikiliza neno la Mungu na tunaalika mwalimu Feli aje kuombea mnenaji.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa wema wako na fadhili zako. Ni muda mzuri wa kupokea tena maneno yako, na wewe ndiye Bwana utajalia kila mmoja ili kisi anaweza kupokea yale ambayo umeweka kwa yule umeandaa Bwana kwa siku ya leo, maneno ya uzima, maneno ambayo inabomoa, maneno ambayo inaharibu kila falme zote za giza, inaharibisha kila miungu yote ya ulimwengu shetani. Umsaidie na umwezeshe na utuwezeshe sote ili tupokee haya maneno yatusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Utawale mnenaji, utawale mkutano mzima, sote tuone mbingu zikifunguka na Roho Mtakatifu akitujilie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amen.
Mbele za Mungu ni nini? Mbele za Mungu ni nini? Basi tukae kimya tena kusikiliza neno la Mungu, na tunaalika dada Faraja kutoka kijiji cha Shika Sana aje kutupatia maneno ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahi sana kufika siku yetu ya leo, sikukuu ya watoto. Si tunafurahi wote? Bangapi wanafurahi watie mkono yulu? Si wote tunafurahi, tushangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ya kuanza mahubiri yetu, tutaanza kwanza na kujitambulisha kwa sababu wamoja mwenye wananijua na bamingi hawanijue. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutajitambulisha au ndajitambulisha? Hapana, tutajitambulisha. Kwa majina naitwa kwa jina la Faraja BUJIRIRI. Kwa majina naitwa kwa jina la Faraja BUJIRIRI. Natokea katika kijiji cha Shikasana, koraleti ile pale. Nafanyaka huduma ya uimbaji na mimi niko mwimbaji sawa le pale. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hiyo, namwa shukrani sana kwa baraza letu kwa kuniruhusu nishimame mbele ya watu wote. Haiko watu wote nge wanapaswa shimama hapa, lakini wananiruhusu tena nishimame hapa. Mungu awabariki baba zangu. Mara moja tutaacha kwa fujo, tusikilize maneno ya Mungu. Mwenye na Biblia afungule Biblia yake na tasoma katika kitabu cha Zaburi 27:4. Tunarudilia shi wote tusikie. Tasoma katika kitabu cha Zaburi 27:4. Tunaacha Jamila kutoka.
Kijiji ya Shika Sana kia tusomea neno la Mungu. Wakati anashinda.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 27:4. Jambo moja nimemwomba Mwenyezi Mungu, nalo ndilo ninalolitafuta: nikae nyumbani mwa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu, nione uzuri wake Mwenyezi Mungu na kutafuta maongozi yake hekaluni mwake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si wote tunasikia maneno ya Mungu. Hii ni kitabu yenye Daudi aliandika. Hii kitabu ya Zaburi 27:4 ni Daudi ndio mwenye aliandika. Basi tutasema teme ya somo yetu ya leo. Somo yetu ya leo ni kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Sema kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Amuyasema hata kwamba watu wote ndio kwa sauti kale. Lalamika kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Ningali na bashinda nyi wote kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Bauku bakutilia kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Amuyasema kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Bauku nabo bauku njo ba mingi na jo batasema kwa sauti ya mkubwa. Mukutilia kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Huku nako watatusemea kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Sema kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Kuishi ndani ya uwepo wa Mungu. Kila mtu sasa hapa ataambia mwenyeko karibu yako, ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Ishi ndani ya uwepo wa Mungu. Mungu anapenda shi wote tuishi siku zote mu mapenzi yake. Maana tuishi kwa kumupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Shi wote tuishi kwa kumpendeza nani? Kama vile tunasikia hapa neno la Mungu linasema, Daudi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana nalo ndilo nitakalolitafuta. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa saa Daudi, ndugu mpenzi. Daudi yeye akaona hakuna venye ndapata mwe dunia. Nikibakia muwepo wa Mungu, Mungu tu, nibakia tu mu Mungu, Mungu yeye peke ndio atende. Akaona sitapata kitu mwe dunia. Nikibakia muwepo wa Mungu njo ndapata vyote. Ndapata vyote venye viko mwe dunia. Ndapata nyumba, ndapata gari, ndapata vyote nikibakia muwepo wa nani? Nikibakia muwepo wa nani? Shi wote tubakie muwepo wa Mungu. Hakuna mwenye na kitu kuzidia Mungu. Mungu nyama alituumba na ndio mwaiko na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tubakie shi wote muwepo wa Mungu. Mungu ndio mwaiko na vyote vya kufanya. Mungu ndio mwaiko na vyote mu maisha yetu. Hata maisha inakuwa magumu wae, shi wote tubakie muwepo wa Mungu. Kuko vitu tu vya vinaweza tuma mtu anatoka muwepo wa Mungu na Mungu anamuchukia juu ya vitu vyenye iko nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tubakie muwepo wa Mungu. Niko na vitu Yenye vitezi tuma hapa mtu anatoka muwepo wa Mungu. Kuko njala. Njala iko natuma watu wanatoka muwepo wa Mungu kama mujue. Batu wa mingi wanatoka muwepo wa Mungu juu ya njala. Batu wa mingi sana, haiko mumaya, ni wa mingi. Anajikutana hana chakula ya kukula. Omwende fa vitu vya mbaya kule, shetani tu anamuingia amo, aende sema bongo, aende fa bumbaraga, afe bulozi, juu tu apate chakula kweli. Hii kanisa Mungu aliumba umuombe na atatenda. Hakuna kusema sende enda kubalozi juu nipate chakula. Usiende kubalozi. Mungu ndiye na vya kufanya. Ukikuya hapo natandika murago yako utapata chakula. Kuko historia moya mwalimu alituambiaka maombi. Make ule dada anasikia njala sana. Mamake na babake biko kwa hospitali. Hana hata samfra. Mama na baba bote banapanga. Iko na baloko yake pale, hajue atafanya nini. Yeye ndio fia wa mkubwa. Hakuna venye atafanya. Kisha ule fia alikuwa tumainia Mungu sana. Tumainia Mungu na watu naye atakufanyizia. Ule mtu, ule dada alikuwa tumainia Mungu sana sana. Asi akaona mama shanilomba chakula, baba shanilomba chakula, sina vya kufanya, sina hata samfra, munyumba hamuna bunga. Na kabuli kuwaka sasimwani wa muogo hata piga mubui. Kisha anaona hakuna vya ndafanya. Hitoto yabo ya mdogo aseme hisha za mulilia, dada njala, dada njala. Ase dadake akakamata bakuli mwe akabambi akatia meza. Akamata na kidogo ya mboga akatia pale. Aseme anatafuta sasa omba Mungu nje apate chakula. Anatafuta sasa omba Mungu. Eske Mungu iko na Mungu ndiye atashusha chakula banduku? Mungu anapigia wapi? Njo aseme anatafuta omba Mungu ashatia pale. Hitoto hisha anasema asemake unatafuta maombi njo atanipatia chakula. Njo dada aliingia pale, alipiga magoti. Mungu angalia baba na mama, biko mwapitale habana hata samfra baba. Nifanyie miujiza, upatie baloko yangu chakula kukula. Asa akaona aka katoto ketu kashinda nililia konjala. Aka sitenda funula ile chakula. Aka katoto nangia kakatenda funula ile chakula. Akakatuma kule mbele, katoto kakaenda katafunula chakula. Bakakutana gra bugali. Ushasikia bugali? Ushakula bugali? Tena bugali ya Mungu ndio alishusha. Make pale ni Mungu ndio alipiga. Bugali Mungu ndio alishusha. Make pale ni Mungu ndio aliipiga. Oshangala se Mungu anaanza piga. Bugali pale, au yasikia kitu ushasikia tu bugali buresha za kukamata. Sikia sana mboga. Keli kwa vitambo ya kuku. Kwa nini? Shi wote atujue mboga gani me tunajua tu ni nyama. Pale au yapata kwa ya kubebea babako na mamako ku dispensaire. Pale ushapata. Mbwa mujibie pale uyapata. Pale uyapata. Si pale ushapata kwa ya kubebea kwa mamako na babako. Kisha na vile kwa utabebea mamako na babako abiaisha. Ungali na vya ile itoto ilikuwa alia njala. Bila vyote kungali, bakakula, hatujue kama aliachako vya usiku ama. Ndio maana tungali tu kubakia muwepo wa Mungu, si vile? Msisahau teme tungali mkubakia ndani ya nini? Bakakula bakashiba. Si pale ule kwa yeye alitumainia Mungu. Kuko wengine wabikwenda fa vitu vya mbaya asenge wapate samfra. Yes, hamuna hata akili. Muombe Mungu. Kuko wengine yenye tezi tosha muwepo wa Mungu ni ile vita. Hii vita iko mwa nchi ya Kongo, iko atuma watu wanataka muwepo wa Mungu. Ni ba mingi, haiko hata mumoya, ni ba mingi sana. Anaona sasa mimi ndakufa mwa nchi ya Kongo.
Kwako niende kwa bibi ya ba M23 nisikufa. Yi? Ukazania utakufa? Utakufa vita ikikuwa. Shanda kimbia kubaeme utakoma. Kila mwenye anajua atalikimbilia kule kutania tu narudia juu vita ikikuwa ana atakufa. Mordekai aliambia Esther, make utuombee kule kwa mfalme juu sheba Israeli tukikufa na wewe unakufa. Ndio maana na wewe bakongomani bakikufa na wewe utakufa. Hakuna vya kwenda mwingine nchi. Ndio maana mimi yangu tu najibakilia hapa hata nikufe. Nyi wote mbaki hapa, haiko mi peke, mubaki hapa nyi wote. Mungu nyama atatupatia vya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mubakie munani, muwepo wa Mungu. Hivi vyote vya tuko asema ingali tu muwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Faida gani ndio tutapata tukibakia muwepo wa Mungu? Faida ya kubakia muwepo wa Mungu inaleta vitu vya mingi. Vya mingi hata wenyewe ungefikiri. Inaleta kwanza kitu kimoya kwanza, amani. Nani mwenye asipenda apate amani munyi wote hapa? Nyingi wenyewe mwasipenda mpate amani. Pole kwenyu kabisa. Watu wa mingi wanapenda wapate amani, si vile? Mungu nyama analetele amani, msiende kwa mwingine mtu. Mtu nyama iko na Mungu nyama iko na amani, hapana mtu. Sagisi nyingine ya Mungu analetaka. Asa analeta baraka. Asa Mungu nyama analeta baraka. Mungu analetaka baraka. Make uko maskini sana. Make uko muhinyumba ya budongo, si nyumba ya budongo ngia ambao huku kwetu na ya bashi. Uko mwa ile nyumba au uko mupangai. Njoo tu kazi yako pale, uko mupangai. Kisha Mungu anakubariki, anakupatia nyumba. Pale si anakubariki? Atakubariki aje na kukua muwepo wa Mungu. Jamani, mbakie muwepo wa Mungu. Mbakie muwepo wa Mungu. Kuko wengine kitu ya Mungu analetaka. Aseme Mungu na anafungulaka njia. Njia kama ilikuwa nafungiwa anaifungula. Kama tuko muwepo wa Mungu, Mungu atafungula njia. Sema Mungu atafungula njia kwangu. Mungu atafungula njia kwangu. Mungu atafungula njia kwetu shi wote humu. Mungu atafungula njia. Mungu anafungula njia. Aseme na ukibakia muwepo wa Mungu utapata faida. Kama ulikuwa mutabia ya mubaya, uko mutabia ya mubaya sana, Mungu analeta tabia mzuri. Mungu yeye analeta tabia mzuri, anaibadilisha. Kama ilikuwa mbaya, kama ulikuwa iba mboga, Mungu anakutosha mwili ya kuiba mboga, anakuambia uende nje. Pale sunga uko muwepo wa Mungu, maana Mungu anakutosha. Ndio maana mbakie muwepo wa nani? Mbako sanyi wote mshapola. Mbakie muwepo wa nani? Mbako sa Mungu asinzia mkanisa bandugu. Mulikia fa nini? Si mulikia sikia maneno ya Mungu na mwangalie konsere ya batoto. Kasa Mungu asinzie. Ubakie muwepo wa nani? Vile mimi naona kama Mungu asinzia. Ubakie muwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tubakie shi wote muwepo wa Mungu. Namna gani tutaishi muwepo wa Mungu? Kuko wengine wa Tanzania se ngisi tu hapa tu kwa sema tubakie muwepo wa Mungu. Ase pale na mimi nabakia muwepo wa Mungu na ataenda iba mboga. Ase pale anabakia muwepo wa Mungu. Kuko namna zenye tezi bakia muwepo wa Mungu. Ziko hapa zinaandikiwa. Aseme tutaishi muwepo wa Mungu katika njia ya maombi. Bangapi banaomba hapa? Kuka benye biko asema bongo mukanisa. Nyi wote mnaombaka. Mujipigie kwa mikono kanyi wote ndio mnaombaka huu. Mungu awabariki. Maombi inaleta vya mingi. Maombi ndio nguvu yetu. Amsikia kile nyimbo? Maombi ni silaha, silaha, silaha. Maombi ni Shinda shetani. Maombi. Mbwa muimbe, muimbe. Maombi. Oh, maombi ni silaha ya kushinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Muombe. Ase nako namna nyingine tukimsifu nani? Mungu. Ase tukimsifu Mungu na kumwabudu tutabakia muwepo wa Mungu. Gisi hapa tuko nafanya nini? Ndio maana ase tukibakia tuko asifu na kuabudu Mungu, haiko saa hii tu. Saa zote mkisifu Mungu na kumwabudu mtabakia muwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana bandugu yangu ningewaambia tu hivi, sina vingine vya kusema, mimi ndawaambia tu hivi. Mubakie muwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbakie muwepo wa Mungu, ndio tu neno niko nayo ya kusema. Basi tunapunguza maneno yetu, lakini ukijikutana make ukitafakari tu matendo yako yenyewe uko nayo, unajikutana tu mi peke kwanza sienee, niko kwa nafanya kwa zambi, mi peke nishaanguka sana muzambi. Sitasema sasa utoke uende nje ama uende kwenyu, utakia tu hapa, baba zetu wiko hapa je kutuombea. Ukijikutana tuko na zambi ya mingi sana, utakuya hapa mbele, baba zetu hapa batatuombea. Si tuko na baba zetu za imani? Tuko baba zetu wa imani hapa. Ukijikutana tu utafika hapa bakuombee. Karibu ndugu wapendwa. Au mkiona kukia hapa mbele kwa babi kwa sikia haya, mtashimama tu batuombee Mungu. Na taacha baba yetu wa imani Pastor Bishikwabo kufika hapa mbele na kutuombea Mungu rehema. Karibu. Gisi kwa pita tuko imba nyimbo Njoo kwa Yesu Mwokozi naye ulimwengu kwake. Karibu baba yetu kutuombea rehema.
Tutaombea wale wenye wanasimama. Usisimame formalite. Simama ukihakikisha kwamba haya maisha ninayoyaishi hainiruhusu kuishi katika uwepo wa Mungu. Tukae kimya tuombe Mungu. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunaleta hili jamaa lako katika mikono yako. Ona wote wamesimama, wamesikia neno lako. Ninaombea uwasamehe, ninaombea uwatakase, ninaombea uwaoshe, damu yako uwasafishe. Tangu sasa Bwana, watoke katika tabia zile mbaya ambazo zinaweza kuwaondoa katika uwepo wako, na uwasamehe na kuwatakasa ili watembee pamoja na wewe. Neema inaomba ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.